Ingia hapa na msijali, hata kama ni kwa msitu, kujeni.
Kama ni kidogo sawa.
We tulia, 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 tulia. Haya, we simama hapo, we simama hapa, we na simama hapa. Sasa tulieni, wacheni mimi nikae hapa chini tungoje huyu mzae, kwa maana kuna shughuli nyingine noma.
Wangapi?
Si Rasi, we unajitambua na we mrefu ni aje?
Baba.
Kabisa.
Ndio, hakuna kurudi
Nataka ufanye ile kitu venye ulifanya siku ile.
Ya. Ndio.
Basi tulia.
vitu zetu hizo.
So kama ni noma ni noma.
Kama ni noma ni noma. Sasa hapa wameakisha moto,
Hakuna kurudi chupa.
Si ndio?
hakuna kurudi nyuma.
Kama ni
Kumalo.
Hii ni job inatupea do. Hii ni job inatupea do, sikiza Rasi. Na nataka mkipangwa, mpangike.
Sasa ndio.
Mimi ni ule mama Shifuna mbaya.
Tunakuaminia.
Basi, na muongea na sauti nataka kuwasikia kwa
Ama hakisha kitu kwanza.
Wewe umesikia mzazi venye amesema?
maana nyinyi ni wanaume.
Ndio.
Ndio.
Sitaki mtu mwenye analeta mchezo kwa mboka, sawa?
Eh. Kwanza acha tuchome kwanza.
Hapo tuna perform.
Kama kanaingiana tunakachapa vitu venye ka.
Uradi.
Kako. Ya.
So tulieni tusikie zenye maneno venye
Si ndio ndio.
Inaenda.
Wewe mngojee msoa mababu, tulia.
zinaenda.
Tulieni.
Tumetulia.
Tulieni. Ile hasira niko nayo msifanye ni waume, kwa maana nasikia hata kukunywa damu bwana. Nasikia kukunywa damu.
Kabisa.
Tulia, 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 tuko hapa.
Mama Shifuna!
Na mzee wa mababu.
Amekuja.
We, hebu acha kwanza uvute, huyu avute alafu unipatie. Shika.
Jojo ukiwa wapi?
Mama Shifuna!
Mzee wa mababu uko wapi wewe? Uko wapi?
Kwa nini wameingia na viatu katika himaya yangu?
Hebu rudini nyuma mtoe.
Ai.
Rudini tu hapo mtoe.
Kwa nini wameingia na viatu katika himaya yangu?
Rudini hapo.
Waambie waingie kinyuma nyuma.
Haya, toeni mwingie kinyuma nyume.
Waingie kinyuma nyuma.
Rafiki yangu Matimba.
Namna hiyo. Simama hapo. Naye simama hapo. Sasa harakisha kwa maana hapa ukicheza pia viboko. Mzee wa mababu. Sasa ana hasira kali kwa maana yale alikuwa ametarajia kutoka kwa ile nyungu anaona ikimpita.
Alelele selebiji Kongo jini Uganda. Chuku chukumba. Eze mbona no.
Haya.
Ngada ngada nkwa.
Mrefu, washa hii. Ukimaliza uniletee, ni zote zangu. Hizo nawapea manguvu zenye niko nazo kiasi tu. Kwa maana hii mission ninaona kuna mwanamke anaitwa Dada Sara, si mnamkumbuka?
Nazisikia, nazisikia.
Ndio.
Mnakumbuka huyo mwanamke anaitwa Dada Sara?
Eh.
Kumbuka vizuri yule.
Basi.
Ule
Wajeni tungoje.
Ule mwanamke ule.
mwanamke mwenye tulikuwa tumepanga ile plan nyingine na
Ndio hiyo sasa.
Eh, yule.
akatoroka.
Eh, akatoroka.
Ndio hiyo, leta, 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 leta.
Ay, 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 tuko hapa. Kazi yake na. Tatu.
Pamoja, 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 pamoja.
Alelele selebiji Kongo jini Uganda.
Msoma babu shuka.
Chuku chukumba eze mbona no. Eze mbona no.
Msoma babu. Mi nina haraka, nina haraka, nina haraka sana.
Mama Shifuna,
Na mzoma babu.
haraka yako ndiyo ambayo itaweza kufanya uambulie patupu. Siku zote haraka haraka haina baraka. Tayari mambo imeanza, mambo imechemka. Nawe tumia tu vileo, ila utakapolewa ushindwe kuongea, kufanya kazi yangu, ndiposa mizimu wataweza kuhitaji tako lako moja kama dhabihu.
Msoma babu.
Eh?
Unajua ya kwamba mimi ni tasa, wala sina kitu napoteza. Nimekuambia nataka kwenda kuua. Mimi nataka kuua kwa maana dada Sara amenizoea. Nimeleta vijana.
Ale selebiji Kongo jini Uganda. Hey, chuku chukumba. Ezembo na nowa. Ezembo na nowa. Ezembo na nowa. Chuku chukumba. Basi mnisikilize na mnisikilize kwa makini.
Mtaweza kuifanyia mizimu kazi. Kazi hii mtaweza kurudishia mizimu kile ambacho kimeibiwa kilicho chao.
Naam.
Msawa mababu, hii mwaka ni yetu.
Naam.
Hii mwaka ni yetu. Na sisi kama mizimu lazima tuongoze ulimwengu. Nimekuambia panga vijana, uniamurishe mimi nataka kwenda hiyo kazi haraka iwezekanavyo na vijana.
Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Kwa nini umekauka? Je, utaiweza kazi iliyoko mbele yako?
Ndio nitaweza.
Basi kuna watu na ambao wanapaswa kukomeshwa.
Naam.
Kuna watu watano na ambao wameingia humu ndani. Je, mnanielewa?
Tunakuelewa.
Nakuelewa.
Watu hawa hawana ruhusa ya kuwemo humu ndani. Je, mtu akienda mahali pasipokuwa na idhini anapaswa kufanyeje?
Anafaa uwawe.
Anafaa malizwe, atangamizwe, angamizwe.
Angamizwe kabisa.
Watu hao ni mama mmoja mnono, Dada Sara, msichana mjinga Hawa, msichana mjinga Haivi, na kijana mpumbavu Omari. Omari yako na sura sawasawa na yangu. Huyo kwanza nataka kichwa chake kikaweze kuletwa mahali hapa.
Mzee wa mababu, acha kuitisha kichwa.
Tunakuletea.
Mimi nataka ile makende mbili iko chini ndio nahitaji, na naikula ikiwa mbichi na ngozi yake.
Ndio tunaleta. Ndio tunaleta.
Hiyo sasa
Hiyo sasa.
Nataka unisikilize na unisikilize kwa makini.
Kazi lazima itekelezwe.
Nikabidhi niweze kushika hiyo panga, kwa maana hiyo ndio kasi nilikuwa nahitaji. Hiyo kasi ndio nilikuwa na watajua kweli wamesimama na Biblia, nasi tumesimama na chombo hiki mrefu.
Yeah.
Tunahitaji vichwa
Na hiyo makende.
Zinakuja.
na hiyo makende.
Kazi yetu hiyo.
Tuachie hiyo kazi.
Nawe Rasta, kuna mwanamke anaitwa Hawa, sijui ni Hawa ama ni Hawa, mweupe ule, tutakuja kumkula akiwa mzima mzima.
Naam, namuelewa ule. Tunamleta hapa.
Msoma babu,
Nataka wasichana hao wawili wakaweze kunajisiwa.
kitu ya kwanza
Tunawashika wale yani.
Hakikisha
tunawaleta wote,
Tunawaleta wote wote.
mmewanajisi.
wewe
Kabisa.
kila mmoja wao.
unatambua wewe ni mtu wa huku, wewe ni Mganda wewe.
Ndio huyo ule huku nyumbani huku. Tulia.
Hii ni kazi tushazoea, tumefanya kazi mingi, hatujawahi shindwa.
Tulia. Hii ni kazi yetu. Kazi ya dakika tujaishindwa, tujairudi nyuma sisi. Wale tunawaleta hawa.
Kama ule mwanaume mlitoa roho, kwani wanawake watawashinda? Na wale walikuwa wanaume
Hii kazi rahisi.
Kila mtu
12.
Hiyo ni kazi ndogo.
nyosha mkono wako, nyosha mkono wako tukaweze kula kiapo.
Nyosha mkono wako, nyosha. Kazi hii ni kazi ngumu, inahitaji umakini, mkaweze kumakinika katika kazi hii.
Naam.
Basi kila mmoja wenu muko na kazi ya kuifanya. Gari ile haipaswi kuingia humu ndani, na ikiingia humu ndani haipaswi kutoka.
Naam.
Je, tunaelewana?
Tunaelewana?
Tunaelewana.
Je, tunaelewana?
Tunaelewana kabisa.
Tunakujuana.
Je, tunaelewana?
Kazi yetu ile.
Kabisa.
Tunaelewana?
Watu hao hawapaswi kuingia humu ndani, na wakiingia humu ndani hawapaswi kutoka wakiwa hai. Mwanzo nahitaji gurudumu la gari hilo likaweze kuletwa mahali hapa. Je, tunaelewana?
Ndio
Tunaelewana?
Je, tunaelewana?
tunaelewana.
Tunaelewana?
Wewe, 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 hakikisheni ya kwamba mumewanasa watoto hao na kuwaleta mahali hapa, kwa kuwa dada Sara tayari nimemtumia dawa yake. Ndiyo, kuna nyoka na ambalo litaweza kumuuma, nyoka lenye sumu, hatoweza kupona. Wale watu na ambao wametoa dhabihu wametukosea sana, kwa kuwa wameitoa dhabihu, nasi hatukuwa tunataka wakaweze kutoa dhabihu. Dhabihu yao imefanya watu hao wakafika huku. Sasa wametuweka taabani, ila vita bado haijaisha. Je, tunaelewana?
Ndio.
Tunaelewana?
Je, tunaelewana?
Ndio.
Tunaelewana?
Basi mtaweza kuondoka moja kwa moja kwenda katika kazi na ambayo nimewatuma, moja kwa moja kwenda katika kazi na ambayo nimewatuma, moja kwa moja kwenda kwa kazi na ambayo nimewatuma. Lazima tutaweza kuipata jawabu. Kama wameamua kushikana na waumini, nasi tutachukua mkondo mwingine,
Ndio mzee wa mababu,
tutachukua mkondo mwingine.
ndio mzee wa mababu,
Vita hii lazima tutaweza kushinda.
lazima tushinde, kwa maana wewe ni SMO1.
Kuwa na imani, kwa kuwa kazi nimeikamilisha. Nenda dada Sara, ataweza kushindwa. Nenda dada Sara, tumemnasa kwa kuwa. Simama hapa nikueleze. Je, wajua ni kwa nini naita jina la dada Sara mahali hapa?
Naelewa mzee wa mababu,
Kwa kuwa dada Sara ni pacha wako, na akijifanya kwamba anajua mengi kutuliko, niko na dawa yake. Yule mama mshenzi tutaweza kupambana naye jinsi na ambavyo yeye ametuweka.
ndio mzee wa mababu, na mzee wa mababu,
Mama Shifuna, dada Sara ni pacha wako, usikubali Akaweze kuitawala maisha yako.
Ndio mzee wa mababu.
Wewe unafanyia mizimu kazi, naye anamtumikia Mungu asiyemjua.
Ndio mzee wa mababu.
Mungu huyo amemwacha anateseka, hata nyumba pa kuishi hana.
Ndio mzee wa mababu.
Nawe hebu jiangalie.
Ah, mi nakaa kwa mansion.
Haya yote tulikuwa tumempa na tukampa na magari na hela, akaona ni vyema aende akamtumikie Mungu asiyemjua.
Akatusaliti.
Basi Mama Shifuna,
Na mzee wa mababu.
dada Sara, tuko na dawa yake.
Ndio mzee wa mababu. Mi naomba nikafuate vijana wangu.
Utafurahia kwa kuwa kazi tumeikamilisha.
Ndio mzee wa mababu.
Nenda mwanangu,
Asante mzee wa mababu.
kazi tayari nimeukamilisha.